Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Wazazi na walezi wahimizwa kuwalea watoto katika misingi ya dini. Wananchi kijiji cha Lunguya, halmashauri ya Mpimbwe, waiomba serikali kuwajengea kituo cha afya. Katika habari za kimataifa, watu 21 wafariki dunia katika ajali ya barabarani nchini Afghanistan. Serikali imeitaka jamii kuendelea kuhakikisha watoto wanasoma elimu ya dini ikiwemo kuhifadhi Qur an tukufu kwa Waislamu ili kuwa na jamii bora yenye maadili mema na kuepuka matukio uhalifu. Tuungane naye Mrisho Mapeo kwa taarifa.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam kwa niaba ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika mashindano ya kitaifa ya 23 ya kuhifadhisha Qur an tukufu yaliyoandaliwa na taasisi ya Aisha Sururu Foundation, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema jamii kujua Qur'ani na kuishi kwa mujibu wa kitabu hicho, nchi inaweza kuwa na amani. Aidha, amesema jamii inaweza kuepuka vitendo viovu endapo itafuata misingi imara ya dini, ambapo amehamasisha wazazi kuhakikisha watoto wanapata muda wa kusoma elimu ya dini, huku akihimiza jamii kuacha tabia bwete ili kuepukana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza.
Nitoe rai kwa waumini wenzangu, tuwahamasishe watoto wetu waweze kujifunza na kuhifadhi Qur'an. Sasa hivi Waislamu tunafanya kidogo ndivyo sivyo. Mtoto Jumatatu mpaka Jumatatu hapati muda wa kusoma Qur'ani au kwenda madrasa. Ni tuition, ni tuition, ni tuition, ni tuition, ni tuition. Jumatatu mpaka Jumatatu. Jamani ndugu zangu, lazima tuwe na elimu dunia na elimu akhera. Tuwape watoto wetu fursa ya kumjua Mwenyezi Mungu, ya kuijua takbir, ya kumjua Mwenyezi Mungu, ya kukijua kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sisi wengine tumefika hapa kwa sababu ya kumwamini, kumjua na kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano ya Amani Tanzania, Sheikh Alhadi Musa Salum, amewataka wazazi, walezi na jamii ya Kiislamu kwa ujumla kuwawezesha watoto kuisoma Qur'ani tukufu na kuishi maadili mema kama ambavyo kitabu hicho kinavyoelekeza.
Sisi kama wana wa Qur'an ni vizuri basi tukapambika kwa Qur'ani tukufu. Akhlaqi zetu na tabia zetu na maadili yetu yafanane na Qur'an. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. At-tatbiq, haitatosha kuisoma Qur'an na hali ya kuwa sisi hatuishi kiqur'ani. Qur'ani ni lazima tuhakikishe kwamba tunaishi kiqur'ani, maisha yetu yote iwe ni Qur'ani tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Qur'ani inayotembea.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Aisha Sururu Foundation Bi Aisha Sururu amesema lengo la taasisi hiyo ni kuisaidia serikali kuwa na taifa lenye maadili, huku mkurugenzi wa Amana Benki ambao ndio wadhamini wakuu wa mashindano hayo Abubakar Ali akihimiza Waislamu kuepukana na riba. Mashindano hayo yamebeba kauli mbiu isemayo Qur'ani moja, umma mmoja, ambapo mshindi wa kwanza wa kuhifadhi juzuu 30 kwa upande wa wavulana Amir Maulidi Dundo kutoka jijini Dar es Salaam na mshindi wa kwanza wa juzuu 30 kwa wasichana Saima Hassan Suleiman wamepata zawadi ya nyumba.
Nikushukuru sana Mrisho Mapeo kwa taarifa hiyo. Imebainishwa kuwa mapato yanayotokana na shughuli za utalii katika misitu ya hifadhi asilia yameongezeka kutoka wastani wa shilingi milioni 333 hadi shilingi bilioni 1.5, ikiwa imechangiwa na ongezeko la idadi ya watalii wanaotembelea hifadhi hizo kufikia watalii 240,000 kwa mwaka. Ellen Manyango ameandaa taarifa.
Hayo yamebainishwa na kamishna muhifadhi mkuu wa wakala wa huduma za misitu TFS Profesa Dos Santos Silayo baada ya kamati ya bunge ya kudumu ya ardhi, maliasili na utalii kufanya ziara katika msitu wa hifadhi ya mazingira asilia Pugu Kazimzumbwi. Amesema takribani shilingi bilioni 4 zilizotolewa na serikali kwa wakala wa huduma za misitu TFS kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya utalii katika hifadhi ya misitu asilia 11, ambapo msitu wa Kazimzumbwi ulipata zaidi ya shilingi milioni 500, Ambazo zimetumika katika kuboresha miundombinu mbalimbali ya utalii ikiwemo ujenzi wa ofisi ya kupokelea watalii. Mwenyekiti msaidizi wa kamati hiyo Najma amesema kamati imeridhishwa na miradi iliyotekelezwa ndani ya hifadhi hiyo baada ya maboresho yaliyofanywa kuendana na thamani ya fedha iliyotolewa.
Sisi kama kamati ambayo tunasimamia sekta hii ya maliasili na utalii, kwa kiasi kikubwa tumeridhika kwa hizi fedha zilivyotumika, kwa maana ya kwamba fedha ambazo zimetumika na kazi iliyoonekana ambayo tumeiona zina kabisa zinakidhi yale ambayo yamefanyika, na sisi kama kamati tumeridhika vya kutosha.
Kubwa zaidi tutumie fursa hii kuwakaribisha wawekezaji binafsi kuja kuwekeza miundombinu mbalimbali ya kutoa huduma za kiutalii katika misitu hii, kwa sababu tunao wawekezaji wengi wenye weledi na jukumu hili wanaweza kulitekeleza vizuri zaidi ikiwa watawekeza wenyewe na kutoa huduma za kimkakati katika misitu yetu ya hifadhi.
Naye waziri mwenye dhamana na maliasili na utalii Angela Kairuki ameweka wazi mipango iliyopo inayolenga kuongeza idadi ya watalii wanaotembelea hifadhi za mazingira asilia ya misitu.
Mipango ambayo tunayo katika hifadhi yetu hii ya msitu wa mazingira asilia ni pamoja na kuendelea kuboresha zaidi barabara. Tumefanya barabara zaidi ya takriban kilomita 7, lakini bado tuna kilomita zingine 27 ambazo tunadhani katika mwaka ujao wa fedha wa 2024/25 tutaweza pia kuweza kuzitengeneza, kufungua baadhi ya njia ambazo bado labda hazipitiki ndani yenyewe ya msitu na kadhalika.
Kuna vyakula vile asili vya pwani vyenyewe. Tunatafuta mtu wa aina hiyo, tumeanza kushawishi watu tupate mtu wa aina hiyo atengeneze vile vyakula vyenyewe vyenye asili ya Kisarawe, ili mtu akija anakuja kutembelea msitu, anakuja Kisarawe, lakini anapata kile chakula chenye asili ya Kisarawe.
Nikushukuru sana Ellen Manyango kwa taarifa hiyo. Bodi ya Maji Wami Ruvu wameingia makubaliano ya kulinda eneo la hifadhi ya uzalishaji maji la Mzakwe Makutupora na Jeshi la Kujenga Taifa JKT 834 KJ ili kulinda eneo hilo ambalo linazalisha maji lita milioni 62 kwa muda wa saa moja ambayo ndiyo tegemezi kwa mkoa wa Dodoma. Taarifa tuungane naye Josephine Kaponya.
Mkurugenzi mtendaji kutoka Bonde la Maji Wami Ruvu, Mhandisi Elibariki Masi amesema kufuatia eneo hilo kutoa maji kwa asilimia 90 na bado watu wanavamia na kufanya uharibifu wa mazingira, bodi hiyo inatarajia kutoa vitendea kazi kwa ajili ya ulinzi wa hifadhi ya eneo hilo ili kuendelea kulinda chanzo hicho.
Kwa umakini huo pia na wenzetu wa JKT wako hapa, tumeingia makubaliano ya kisasa kabisa. Kwanza kabisa tunategemea kukabidhi pikipiki 4 ambazo zitasababisha watu kupita na kufanya doria muda wote kuhakikisha eneo hili liko salama kwa ajili ya afya ya Watanzania wote. Mbali na hivyo, tukaona kwamba lazima tulilinde kitaalamu. Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu linategemea kutoa drone ambayo itazunguka katika eneo zima la hifadhi kuhakikisha kwamba zile shughuli ambazo zinafanyika ambazo zinakinzana na utunzaji wa vyanzo vyetu, ambayo unakinzana na mustakabali wa maji yaliyoko chini ya ardhi eneo la Dodoma linazuilika kwa mapema.
Aidha, Mhandisi Masi amesema kuwa wamejipanga kuwasaidia wananchi wanaoishi karibu na eneo hilo kwa kuwatafutia njia mbadala ya kuwapatia vyanzo vya mapato.
Na kwa bajeti ya mwaka wa fedha 2024/2025 tumejizatiti wananchi wanaoishi ndani ya eneo au wanaopakana ndani ya eneo la hifadhi ya Makutupora kuwatengenezea njia mbadala wanufaike na uwepo wa hichi chanzo. Miti hii inakuwa, lakini katika mipango yetu tunategemea kutoa mizinga ya nyuki. Wale wanaoishi karibuni au pembezoni mwa hifadhi wanakuwa na mizinga ya nyuki ambayo wana uwezo wa kujipatia kipato kwa kutumia rasilimali iliyoko karibu.
Kwa upande wake, Feliciana Mpanda, afisa wa kidakio cha Kinyasungwe kutoka Bodi ya Maji Wami Ruvu, ameeleza changamoto zilizopo katika eneo hilo.
Changamoto mojawapo kubwa, kama mtakuwa mmepata nafasi ya kupita maeneo ya Chilungulu, mtaenda kuona jinsi ambavyo ndugu zetu wachimba madini mchanga wanavamia chanzo hiki, na wakati mwingine wanavamia hata kwa kuiba, kwa sababu eneo hili sasa linalindwa, mkurugenzi atazungumza, lakini linalindwa na ndugu zetu wa JKT Makutupora, ndio wanatusaidia kulinda eneo hili, lakini bado wamekuwa wakivamia ndugu zetu wa madini mchanga na kwenda kuchukua mchanga katika eneo hilo hata usiku wa manane.
Baada ya kauli ya mkurugenzi kuwawezesha wananchi kuanzisha vyanzo vya mapato, wakazi wa eneo hilo wameahidi kutoa ushirikiano ili kutoharibu mazingira.
Huku wakiahidi kuwa mabalozi wazuri. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa Wami Ruvu Mhandisi Masi ni kwamba bali na mkakati wa utunzaji wa chanzo cha Makutupora walitenga eneo hilo kuwa hifadhi kutokana na ongezeko la shughuli za kibinadamu kukithiri na kuleta athari katika eneo hilo muhimu na la kipekee.
Ni taarifa yake Josephine Kaponya ambayo inatupeleka moja kwa moja mkoani Katavi. Kwa wananchi wa kijiji cha Lunguya, halmashauri ya Mpimbwe mkoani Katavi, wameiomba serikali kuwajengea kituo cha afya na kukamilisha ujenzi wa shule ili kuepusha usumbufu kwa wanafunzi kutembea umbali mrefu sanjari na kuhatarisha maisha kipindi cha mvua na kukosa daraja la kuvuka kuelekea kijiji jirani kwa ajili ya kufuata masomo. Neema Hussein ameandaa taarifa.
Wakizungumza mbele ya mkuu wa wilaya, wananchi na mwenyekiti wa kijiji hicho wamesema tayari wamejichanga kuanzisha madarasa mawili ambayo yanahitaji kumaliziwa ili wanafunzi waanze kusoma.
Shida yangu kabisa kijiji cha Lunguya, shule, barabara. Naomba mnifikishie taarifa kwa mama anisaidie niweze kupata shule katika kijiji changu cha Lunguya. Hata zahanati hatuna kijiji changu hiki. Tukiuguliwa mtu mpaka tunakimbia Ikulwe. Tujaribu kuangalia hata daraja la juu kwa juu walao kwenye mto wangu pale tuweze kupata kuvuka, serikali inapotengeneza mfumo wa barabara kuu ili tuweze kufanyaje? Kwani nikiangalia Lunguya ndo kijiji kuu kinachoongoza kwa mazao kabisa kwa mpunga.
Naye mkuu wa wilaya ya Mlele Majidi Mwanga, ambaye ilimlazimu kutumia usafiri wa mtumbwi kufika katika kijiji hicho, ameahidi kulifanyia kazi swala hilo, huku akimwagiza mkurugenzi mtendaji kukaa na wananchi kuona namna ya kumalizia majengo hayo.
Mna kaya 718, tukija mwaka kesho kaya zitakuwa zimeongezeka, si ndivyo? Sasa watoto hawa wanaozaliwa hapa wanasoma wapi? Miaka 12 kijiji hakina shule. Miaka 12 kijiji hakina nini? Zahanati. Lakini miaka 12 Mheshimiwa Rais amewaletea nini? Umeme. Miaka 12 Mheshimiwa Rais pia atawaletea nini? Shule. Kwa hiyo msio na hofu. Umesema Mheshimiwa Rais atusaidie, akusaidie kuleta shule. Mimi ndio mwakilishi wa Mheshimiwa Rais katika wilaya hii. Nikuahidi kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya watumishi wenzangu, jengo hili tunakwenda kulikamilisha, lakini tutasaidiana. Tunakwenda kukamilisha kwa maana kununua mabati na kadhalika. Tumeelewana vizuri? Ili angalau wale watoto ambao wameandikishwa 100 na ngapi ulisema?
185.
185 waanze hapa. Hatujachelewa bado. Bado nafasi ipo. Cha kusikitisha kwamba tumegeuza kuwa nini? Kuwa nyumba. Yaani leo ninavyoondoka hapa nisione ng'ombe anayelala huko.
Ni taarifa yake Neema Hussein. Wakulima kupitia vyama vya ushirika mkoani Njombe wameiomba serikali kufungua mipaka kwa nchi jirani ili waweze kuuza zao la mahindi na mazao mengine, kwani kwa sasa vyama vingi vya ushirika vina mahindi ya kutosha lakini vinauza bei ndogo. Ni taarifa yake Ibrahim Mlele.
Wakulima hao wakiwemo Stefano Luoga pamoja na Yohani Mwagama wamezungumza hayo wakiwa katika mkutano wa pamoja baina ya viongozi wa vyama vya ushirika pamoja na viongozi kutoka shirikisho la vyama vya ushirika Tanzania TFC, ambapo wamesema kuwa vyama vyao vimekuwa vikifanya jitihada kubwa katika uzalishaji wa zao la mahindi pamoja na kununua kutoka kwa wakulima. Hivyo mipaka ikifungwa, vyama vinauza mahindi bei ya chini, jambo ambalo linamuathiri mkulima. Pamoja na hayo, wakulima hao wameuomba wakala wa hifadhi ya chakula nchini NFRA kutoa kipaumbele kwa vyama vya ushirika pindi watakapoanza kununua mahindi kwa wakulima ili kuleta tija ya uzalishaji.
Tunaiomba serikali pia pamoja na kutupa hii kampuni la NFRA kwa ajili ya kununua, lakini tunaomba wafungue mipaka ili tuweze kuuza mahindi nchi ya nchi kwa kuleta tija kwenye vyama vyetu.
Kwa kweli tunaomba yanunuliwe mahindi kupitia NFRA kwa sababu kwa mfano mwaka huu mahindi yapo ya kutosha, kwa sababu tumeuza mbolea za kutosha kama chama pale. Kwa hiyo tunategemea kuwa na mahindi mengi sana, ndio maana tumeomba NFRA iipe kipaumbele vyama vya msingi katika ununuzi wa mahindi. Kwa hiyo ni tarajio letu, kwa sababu ni ombi, basi watatusikiliza ili tuhakikishe tunawakomboa wakulima, kwa sababu tatizo kama lilivyotokea mwaka jana, NFRA ilikuja kwa muda mchache sana, ikanunua kama wiki mbili ikafunga.
Watu mahindi yakawa yamebakia nyumbani. Kwa hiyo walilazimika kuuza kwa bei ndogo kutoka mahindi shilingi 15,000 mpaka kufika kuuza shilingi 8,000 9,000, kitu ambacho tayari imeshamwathiri kwa mkulima.
Josephat Lingo ni afisa ubora kutoka NFRA mkoani Njombe. Licha ya kuhamasisha viongozi hao wa vyama vya ushirika kuuza mazao kupitia NFRA, amekiri kupokea changamoto za wakulima na kuahidi kuzifikisha kwa viongozi wa juu. Peter Mtenda ni afisa kutoka shirikisho la vyama vya ushirika Tanzania TFC.
Sababu lengo la mradi ni kuona jinsi gani vyama vinafikia masoko, vinafikia huduma za kifedha kwa urahisi, vinapata pembejeo kwa wakati na kwa gharama nafuu, na wakulima pia wanaweza kunufaika na uzalishaji wa mazao. Kama kwamba ni kikao ambacho kimefanyika vizuri, kimeweza kuwakutanisha hawa wadau, lakini pili, kuna vile vile kuna tafiti za kuja kufanyika za kuweza kusaidia jinsi gani ya kuona changamoto ambazo kwa nini vyama vifikii huduma hizi za kifedha. Lakini vile vile kuangalia changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi kwamba tunawezaje kuvisaidia vyama kuwa na ustamilivu kwenye mabadiliko ya tabia nchi hasa kwenye uzalishaji ili kutopunguza uzalishaji.
Awali akifungua mafunzo hayo kwa niaba ya mrajisi mkuu wa vyama vya ushirika mkoa wa Njombe Peter Fredi, ambaye ni afisa ushirika wilaya ya Njombe, akawa na haya kusema.
Sana tuone tukishatoka kwenye kikao hiki basi tuwe na mpango namna gani tunayafikia masoko. Kumekuwa na changamoto, watu wanafanya uzalishaji lakini hatuyafikii masoko. Tunaamini kupitia wadau au mazungumzo ambayo tutayafanya, basi tutaweza kuyafikia yale masoko na kwenda kuongeza au kuhamasisha wakulima wetu kule kwenda kuongeza uzalishaji. Jambo lingine ni wakumbushe hasa wale viongozi wa vyama vya ushirika. Tunajua ushirika unaongozwa kwa taratibu, kanuni, sheria. Sasa sisi kama viongozi tukawe mfano kwa maana ya kuzingatia zile taratibu, sheria na kanuni za ushirika.
Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya imetekeleza miradi miwili ya maji yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 10 kwa lengo la kupunguza tatizo la upungufu wa maji kwa wananchi. Taarifa na Daniel Smelta.
Kaimu mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya, Mhandisi Barnabas Konga, amesema hayo wakati wa ziara ya waandishi wa habari ya kutembelea miradi ya maji ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya Wiki ya Maji Duniani, ambapo ameitaja miradi hiyo kuwa ni mradi wa Mwansekwa na Irunga.
Na kuongeza mahitaji ya maji, ikabidi Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya iweze kuja na mradi mwingine wa maji toka chanzo cha Ilunga. Chanzo hiki kiko Mbeya vijijini kwenye vyanzo vya mlima Mbeya Peak ambacho kule kumehifadhiwa vizuri. Mradi huu unazalisha kiasi cha lita milioni 10 kwa siku na ulihusisha kujenga chanzo eneo la mto Ilunga, kujenga chujio la kutibu maji umbali wa kilomita jumla ya kilomita 12 mpaka tanki la Mbalizi. Baada ya hapo mradi huu sasa umetoa toleo kwenda eneo ambalo lina changamoto sana maji, eneo la Maziwa.
Mhandisi Konga amesema kuwa katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita mamlaka hiyo ilikuwa inazalisha maji lita za ujazo milioni 38 kwa siku, lakini baada ya kuboresha miradi hiyo na kujenga mipya wanazalisha lita za ujazo milioni 66 kwa siku.
Mamlaka ya maji katika kipindi cha miaka mitatu imefanya shughuli nyingi sana katika kuboresha huduma ya maji safi na usafi wa mazingira, ambapo tukianzia miaka mitatu nyuma uzalishaji maji ulikuwa kiasi cha lita milioni 38.5 kwa siku dhidi ya mahitaji ya lita milioni 90 kwa siku. Lakini mamlaka ilichokifanya ni kuweza kubuni na kusanifu miradi na kuitekeleza yenye thamani ya kiasi kisichopungua shilingi bilioni 10 na kuweza kufikia uzalishaji wa lita milioni 66.5 kwa sasa.
Kwa upande wao wasimamizi wa miradi ya Mwansekwa na Irunga, Mhandisi Deogratias Leonidas na Mhandisi Uswege Mwaipopo wamesema kuwa miradi hiyo ni miongoni mwa miradi ya kimkakati kwa ajili ya kupunguza tatizo la maji.
Kizungumzia mradi huu wa Itagano Mwansekwa, ni mradi ambao umelengwa kuhudumia kata kuu tatu. Kata ya Mwansekwa, kuna kata ya Iganzo pamoja na kata ya Ilemi. Background ya huu mradi ni miongoni mwa miradi ya kimkakati ya muda mfupi ya kuhakikisha mamlaka ya maji inapambana na kupunguza changamoto ya maji.
Huu mradi unategemea kuhudumia wananchi wapatao 110,000 wa maeneo ya kama nilivyosema, maeneo ya Itende na kwenye tutaongezea upatikanaji wa maji, maeneo ya Sistila, Iwambi Maziwa, Kijiji chenyewe hapa tulipo cha Iyombe, kuna kijiji cha Idugumbi, kuna kijiji cha Itimba, vile vile katika mji wa Mbalizi ambao tunaenda kuongezea maji kwenye laini ambayo inaenda hadi airport, Songwe Airport.
Ni taarifa yake Daniel Simelta. Zaidi ya wapiga kura 6,000 wamejiandikisha kushiriki uchaguzi mdogo unaotarajiwa kufanyika Machi 20 katika kata ya Mshikamano, manispaa ya Musoma mkoani Mara, huku viongozi wa vyama vya siasa wakitakiwa kuwa mawakala wa amani katika zoezi hilo. Taarifa iliyoandaliwa na Musa John na somo studio na Nezia Masinde.
Uchaguzi huo mdogo unaotarajiwa kufanyika katika kata ya Mshikamano kwa lengo la kumchagua diwani wa kata hiyo ili kuziba nafasi iliyoachwa wazi baada ya diwani wa kata hiyo Mwita Charles Wambura kufariki dunia mwezi Julai 2023, ambapo jumla ya wapiga kura 6,062 wameandikishwa kupiga kura.
Tutakuwa na uchaguzi mdogo wa udiwani kwa kata ya Mshikamano. Huu uchaguzi mdogo tunaufanya kufuatia kifo cha aliyekuwa diwani wa kata hiyo Mheshimiwa Charles Mwita Wambura ambaye alifariki tarehe 9 mwezi wa 7 2023, ambao uchaguzi huo tutaufanya tarehe 20 mwezi wa 3, yani kwa maana ya Machi 2024. Maandalizi yake mpaka sasa hivi tayari maandalizi yanaendelea na tumefikia hatua ya mwisho, tungesema zaidi ya asilimia 98.
Ndunguru amesema hadi sasa hakuna changamoto yoyote iliyojitokeza tangu kuanza kwa mchakato wa uchaguzi, huku akitoa wito kwa wakazi wa kata hiyo wenye sifa za kupiga kura kujitokeza siku ya uchaguzi.
Tumeambia mojawapo angalia ile makundi maalum, kwa mfano kuna wazee, kuna wagonjwa, kuna kina mama wajawazito, kuna walemavu, wote wale ambao watakuwa wanaona wapate kipaumbele katika kupiga kura zao. Kwa hiyo tumeliangalia.
Lakini pia kuepukana na vurugu zisizokuwa na maana, kwa sababu kuna hali ambayo imekuwa ikijitokeza ya hapa na pale kwa baadhi ya watu kutaka kuchochea vurugu. Tunaamini kwamba wao ndio wanatakiwa kuwa mawakala wa kwanza katika kutafuta amani na uchaguzi uende vizuri.
Uchaguzi huo mdogo unatarajiwa kufanyika Machi 20, 2024 kwa mkoa wa Mara katika manispaa ya Musoma na wilaya ya Butiama.
Asante sana Nezia Masinde kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Kamila Mbwana. Kabla ya kupata mapumziko mafupi kuelekea miaka mitatu ya kuwa madarakani, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Songa na Samia inaangazia mafanikio mbalimbali kwa dakika moja. Tuyajue na sekta ya elimu na Zuhura Yunus kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano Ikulu.
Songa na Samia kwa dakika moja. Sekta ya elimu. Serikali imehakikisha fursa za elimu zinatolewa kwa watoto wote wa Kitanzania bila vikwazo. Katika elimu ya msingi na sekondari imewezesha ujenzi wa shule ya mfano Dodoma yenye kuchukua wanafunzi 1000 wa bweni, ujenzi wa madarasa 4043, mabweni 109, matundu ya vyoo 20,901, nyumba za walimu 253 zenye uwezo wa kuchukua watumishi 424, ujenzi wa shule mpya za sekondari 2254, ujenzi wa shule mpya za msingi 302 na maabara za sayansi 132 sehemu mbalimbali nchini. Kwa upande wa elimu ya juu kumetolewa mikopo kwa wanafunzi 220,278 na kwa wanafunzi waliofaulu vizuri kidato cha sita michepuo ya sayansi kumeanzishwa programu ya ufadhili Samia Scholarship mwaka 2022 ambapo wanafunzi 1122 wamenufaika. Haya yote yamefanyika ndani ya mwaka mmoja uliopita. Hii ni Songa na Samia.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Watu 21 wafariki dunia katika ajali ya barabarani nchini Afghanistan.